Hello mjomba. Salama, mambo yanaendaje? Safi kabisa. Sasa mjomba, naomba leo tuonane bwana, muda huu yani kama itawezekana, kwa sababu kuna jambo la muhimu sana kuliko mambo yote yasha kuongeaga. Hilo jambo la muhimu sana, naomba uje mara moja. Eh, mjomba. Saiti. Ile saiti ya juu kwa Babeshi pale. Ah, sawa mjomba, nashukuru sana. Sawa. Ah.
Odi.
Karibu.
Asante. Mambo.
Poa, za kwako?
Salama.
Ah, looking good.
Thank you.
Karibu.
Mbona umependeza hivyo?
Oh, as usual, nawe pia umependeza.
Na uzuri unachangia.
Hey.
Naona sasa hivi hadi umeglow mwenzangu.
Zuri. Unanitania au? Na glow vipi na matatizo yangu hapa nyumbani?
Tuseme labda ndio imekusweet. No, natania lakini umependeza. Serious.
Asante. Karibu.
Asante sana.
Hawa mjomba.
Ah, niambie mjomba wangu.
Karibu sana mjomba.
Ah, shukrani sana mjomba.
Karibu sana. Nashukuru sana kwa kukubalia wito.
Nimeitikia wito mjomba wangu.
Eh, karibu.
Vipi lakini?
Ah, salama kabisa. Eh. Wanasemaje nyumbani huko?
Ah, shukrani kabisa.
Sasa mjomba, mimi bwana naomba nishukuru kwa kunikubalia kwanza wito.
Njema. Ndio. Ndio.
Alafu pili, kuna majambo nataka tuyaongee, lakini tutaongelea huko juu ambayo nilikuitia hilo sosi sasa ambalo lenyewe muhimu.
Na nimeacha shughuli zangu huko mjomba, kama unavyonijua mzee wa kwenda na muda.
Sawa sawa, nashukuru na nimeona.
Na nikakuheshimu kama mjomba, natamani kutambua unataka kuniambia nini. Nimefika.
Mjomba, kwanza naomba tusamiane, tuachane nayo yote ya kipindi kile.
Ndio. Ndio.
Mavurugu ya hapa na pale, ya hapa na pale, ya nini na nini na nini, tuachane nayo.
Kwa nini mjomba uliweka kichwani lile?
Ah, mjomba, sina kujua wewe mzee wa gazabu, muda wote tunaliungurumisha. Kwa lazima nijihami mjomba wangu, nakujua vizuri.
Hapana, hapana mjomba, mimi nilipita siku ile ile.
Eh.
Sababu yule ni wa kwangu, wewe ni wa kwangu.
Eh. Eh.
Tumekaa sawa sasa.
Nashukuru sana mjomba.
Stori zinaendelea na wewe umenipigia simu mjomba nikukatalie.
Ah, hujanikatalia. Umekuja mara moja na nimefurahi.
Yule anaweza akaondoka yule hata kesho. Wewe unabeba mjomba.
Nashukuru sana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Bwana Yesu asifiwe, twende.
Mjomba, nimekubali. Tunaondoka huko.
Eh, unanipeleka mwisho wa nyodo pale.
Sasa ndio mjomba.
Lakini wewe anaishia kulia tu.
Mjomba, kuna jambo nataka tuje tuongee, lakini iko sensitive kidogo, lakini kwa sababu wewe mjomba una kifua, tunaweza kujiongelea huku Kivulini, sehemu pazuri kabisa.
Sahihi.
Eh, malocation kama hayo hapo umeona, ndo tunaenda kukasa, tunatulia pale, tuyapange yetu ya kiutu uzima.
Mimi nakusikiliza tu mjomba wangu.
Yaani Zuri. Yaani unajua yule rafiki yako Viki mimi nashindwa kumuelewa kabisa. Unajua siku mbili tatu hizi nilienda kwake. Kama unavyojua mimi hapa nyumba yenyewe inajionea shida, nikigeuka huku ma TV, nikigeuka huku mapazia, niko mpweke. Nikasema ngoja niende nikamwombe shogangu angalau hata aje alale na mimi usiku mmoja hapa. Mimi nikatoa miguu yangu mpaka kwa Viki. Kufika nikakutana na mume wake Viki. Ehe, ikawaje? Kilichofuata mimi ilibidi nitoke nje. Alafu Viki naye akanifuata. Lakini the way nilivyokuwa namuelezea situation yangu, nimuombe aje akae na mimi, kusema kweli mimi sikumuelewa. Nimeona tu ananichanganya mambo yake yeye pamoja na mume wake, nikawa mimi sielewi. Kitu kingine ambacho nashindwa kumuelewa kabisa, unajua alikuwa ameniambia nimtafutie mwanasheria, anataka kutalikiana na mume wake. Kwa hiyo huwezi amini, jana nimetoka kuongea tayari na mwanasheria, na mwanasheria yupo tayari kumsaidia. Anachotaka ni kuonana na yeye pamoja na mume wake, ajue jinsi gani hiyo talaka itatoka. Lakini kinachonitia mimi wasiwasi, Viki na Kipara, Mungu wangu, sijui kama atakubali kuachana wale watu. Viki anataka kuachana na huyu mwanaume, lakini sijui kama mwanaume yupo tayari.
Hivi unajua una kelele sana. Si una shobo. Hebu punguza shobo basi. Wewe ya kwako kibao yamekujalia na hata hujui wapi pa kuyatua. Haya, unaenda kuyavagaya Viki. Wewe anakuhusu nini? Eh? Toka lini wapenzi wakashauriwa? Yaani mwalivaa utafikiri la kwako. Ya kwako mbona yanakushinda? Na hujui wapi utakayatua.
Zuri, ina maana kumsaidia rafiki yangu mimi ni shobo?
Sijasema usimsaidie, lakini sasa kwa taarifa yako, Viki mimi nimeongea naye sana tu. Haelewi. Lakini kitu kimoja, kuna maumivu yapo kwenye moyo nayo ya miaka kibao, na hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kayaponya. Sio, unanielewa? Yaani usinione mimi Viki naongea naye tunaenda hivi na ninafanya pia vile kwa sababu yako wewe.
Sawa, unafanya kwa ajili yangu, lakini tunajua kila kitu na matatizo ambayo uliyapitia. Kwa nini usiachilie Zuri?
Haujui, hamna anayejua na hakuna hata mmoja ambaye anaelewa nini ninapitia.
Haya basi. Maana tena kuleta mada hii ya Viki hapa ndo imekuwa wewe hapo hapo kubamizia mambo yako.
Anyway, kikubwa punguza shobo. Hiyo ndo conclusion yangu.
Ndiyo mjomba.
Mjomba bwana, kwanza samahani sana kwa kupotezea muda.
Ndio. Bila samahani mjomba wangu.
Samehe bure kabisa kupotezea muda, nikasema mjomba hapa saa nyingine yupo katika harakati zake za moja na mbili, alafu mimi nimekutoa.
Ndio. Ndio.
Kitu sio kizuri kabisa, nisamee bure kwanza.
Wala usijali mjomba wangu.
Ehe, bwana mjomba. Sasa mjomba, jambo lenyewe mimi na kwanza nikuanzie kwenye hizi muonekano wa kawaida tu.
Ndio.
Ni kwamba si unaona vijana wenzetu wa moja wa hapa mitaani kwenye mtaa wa juu, vitoto vinaendesha magari.
Marenji.
Wanajenga majumba.
Sahihi.
Siri yao mjomba nimeigundua ya upatikanaji wao wa pesa na magari.
Umegundua kabisa njia zao wanazoweza kuzipatapata mpaka kufanya wanaendesha marenji mjomba.
Ndio humo humo nimegundua shida.
Sasa hiyo ndio michongo mjomba kuniletea mimi mjomba wako.
Mjomba.
Sio michongo bwana, wewe kuna kiwanja cha mzee Saidi kinataka kuuza mzee midevu hii misuli muda wote kashindana. Ah, ipendezi mjomba, nataka nitoke kishipa. Hiyo ndio michongo na mimi nitembelee mpira. Michongo kama hiyo.
Na mimi nikakutafuta wewe nikasema mjomba, wewe kifua unacho.
Kifua mjomba, mimi hata ndege anacho, lakini cha kwangu mimi kwenye masuala kama hayo, mujarabu mjomba.
Nimekuona nimekuzumu mjomba, pa kumtandika shangazi siku ile mibao nikaona kifua kweli mjomba pale kipo.
Mjomba anataka kunikwaza. Kumpiga kwangu mimi mke wangu mjomba sio kusema ndo kifua cha kuweza kutunza mambo mengine kama hayo.
Basi mjomba tusameane.
Pale uko kwenye mipaka yangu mjomba.
Limenipita mjomba, tusameane, usirudishe yale tena mjomba.
Usirudishe mjomba bwana.
Basi. Sasa bwana, swala lenyewe ni kwamba hawa bwana wanapomiliki majumba majumba na magari, kumbe issue mti kaka.
Ndio.
Mti mizizi.
Mwarobaini?
Mizizi kaka.
Aloe vera?
Aloe vera. Aloe vera una mti unamong'onyoka kama maji.
Kumbe mzizi gani shehe?
Mizizi watu wanaenda kwa waganga.
Kalumanzira
Mjomba, kwa waganga. Wale wanaenda kwa mganga noti. Juzi nimekutana na mtu ananiambia bwana vipi hela? Nikaona da hapa naweza kukaa.
mjomba, imani imeanza kuwa haba.
Nikasema ya ngoja nisiende peke yangu mjomba. Nikatafuta nikasema kukaa naye pale mjomba, mafanikio tupige sare. Yakijenga hapa mimi najenga hapa, ni wewe.
Mjomba, imani imeanza kuwa haba.
Kivipi mjomba?
Mjomba, imani imeanza kuwa haba, una tapunje. Yaani mjomba, unatoka kabisa katika imani yako mjomba, katika imani ya wazee wetu, katika familia yetu mjomba, na koo yetu ilivyotukuza mjomba. Leo unakuja kusema twende katika Kalumanzira. Mimi nikajua mwarobaini mjomba, kusema bwana, kiumwa malaria, ukitaka hela kama tunavyojua unakunywa mjomba, tena Kalumanzira ukafukize mjomba.
Sasa utapata wapi mjomba pesa za haraka, mipesa kama hiyo kibao?
Haraka haraka mjomba haina baraka, ngoja ngoja inaumiza matumbo, lakini mjomba sio kwa imani hiyo.
Unakubali kuumia tumbo usingoje.
Bwana niumie tumbo, lakini kuliko ngoja ngoja haraka haraka ya mjomba, haraka haraka mimi sitaki mjomba. Mjomba, imani yako imeanza kuwa haba. Mjomba, mtegemee Mungu wako. Shiriki sio nzuri. Shiriki mjomba sio nzuri hata kidogo. Mifano mikubwa ipo hapa. Usione wao wanatembelea malenji mjomba. Sawa, unanielewa mjomba wangu? Au wengine wanaua mama zao.
Wanaua baba zao, wanaua watoto zao. Mjomba, imani yako imekufikia kuwa hivyo. Leo unapoenda kuweka pale hiyo agano, mjomba, unaenda kuliweka. Wewe unataka kwenda kuliweka agano gani sasa? Unataka kwenda kumtoa na yule mzee nani pale nyumbani pale? Unataka kuniulia mimi mamangu? Maana ndo dada yako anakufuatia yule. Unataka kuniulia mimi mamangu mjomba? Imani gani sasa hii?
Mjomba kweli, yani ndio wewe ndio umenifungua akili. Yaani huko kote mimi nilikuwa naona kama nimefungwa fungwa hivi mafumbo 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 hivi. Kumbe wale njia zao sio nzuri.
Mjomba, mjomba, naomba unisikize hata kwa udogo. Naomba unisikize hata kwa udogo. Muamini sana Mungu wako. Ulikaa kwenye tumbo la mama yako, ukujua mjomba unaelekea wapi, wala ukutambua unaenda wapi. Ila leo hii upo hapa na wala utambui unaenda wapi. Unajua ni nguvu ya nani mpaka sasa mjomba? Hiyo
Mungu.
ni Mungu wako. Sasa haraka hiyo ya nini mjomba? Unataka pesa, huwezi jua Mwenyezi Mungu kwa nini anakunyima pesa, anakupa ulinzi mkubwa sana. Mara ngapi unasema mjomba, mimi naenda kulala, naenda kupumzika. Je, muda unaanza kulala unatambua? Je, muda unaanza kuamka unatambua? Sasa ni nani anayeshikilia muda wote huo? Sasa kuna nashindwa kuvumilia muda. Wakina mzee Mpira wamefanikiwa hivi uzeeni. Ujanani kwenda sana manati kibiti kibiti huko. Ila leo mzee tu bwana. Sasa hivi anapiga dusko matangazo kibao. Aliweza kuvumilia ile kofia haijakaa bure kwa mzee Mpili, imani ipo. Japo ukimwona kama mchawi mchawi. Imani ipo, lakini mjomba wangu nikikuona hivi na kuona kidevu kikubwa, eh? Lakini naona mjomba, imani yako imezidi kuwa ndogo, unanikwaza mjomba. Tegemee Mungu wako mjomba. Na kuacha na hilo mjomba. Hata hii mijengo mingine unashangaa mtu anajenga ghorofa kubwa, aliishi kutokana na nini? Anategemea nguvu za kiza. Nguvu za kiza zinaisha, ila nguvu ya Mungu wako mjomba kamwe haiwezi kuisha. Hata ukiwa chini ya ardhi itadumu. Ndo atakuja hata kitoto chako au mjukuu wako ataambiwa amefanana na babu yake mashono, hata matendo.
Ndio. Ndio. Sasa mjomba bwana mimi naomba unisamee bwana.
Mjomba,
Mimi bwana nimefungwa fungwa, mimi sielewi lolote.
mimi siwezi.
Nikaona da wale mabwana wanamiliki pesa. Nikasema na nikakuite na wewe ndugu yangu, kumbe mambo yenyewe kumbe ndo hayo, kumbe kuna siri ya kapeti yani uko chini huko sisi sijui.
Usijali mjomba wangu, wala usijali.
Asante kwanza kwa darasa. Na mimi nitakuwa akili ya kuonyesha watu wengine.
Yaani kila unapopita mdomo wako ulibaki kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema mimi nitabaki kuwa neno.
Ndio.
Sasa katika neno mjomba, chunga sana mdomo wako, ndo kitu kinachoongea kwa binadamu.